Umetolewa kwa madereva na abiria wa mabasi ya umma yanayosafiri katika barabara kuu ya Mai Mahiu Narok hadi Bomet, ambao huwashukisha abiria kando na barabara kujisaidia, kukomesha mwenendo huo. Maafisa wa afya wanasema hali hiyo inasambaza maradhi katika eneo hilo. Bernadett Mwaura anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Narok.
Kutokana na kuzuka kwa kipindupindu katika maeneo mbalimbali hapa nchini, haswa Migori na Garissa, maafisa wa afya katika kaunti ya Narok wametoa onyo kwa madereva wa mabasi na pia kampuni zinazomiliki mabasi kutowashusha abiria kando ya barabara kujisaidia, haswa wakati huu wa mvua. Maafisa hao wanasema uchafu unaoachwa hubebwa na maji ya mvua hadi mitoni ambayo hutumika katika shughuli ya usafi na upishi nyumbani.
The community have been complaining, actually, what can we do because of the buses? You are telling us to stop open defecation, to provide pit latrines, but the buses are stopping along the way.
Hii ni baada ya basi lililokuwa likisafirisha abiria kutoka upande wa Kisii hadi Nairobi kukamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Narok kwa muda wa zaidi ya saa 4 kwa kuwashusha abiria katika eneo la Ololunga ili kujisaidia kando ya barabara.
Tumeshuka wengi, akaanza kutupiga mapicha wakisema eti mumeenda kufanyia nini kuara kwa msituni, chukua hiyo mafi mweke kwa gari nini na nini. Sasa ndio wakakapata gari wakaleta gari.
Maafisa wa afya ya umma aidha wanahofia kwamba hali hiyo ikiendelea kwa muda, maradhi yataenea katika kaunti ya Narok.
If a bus like this, 10 of them stop every day, what will be our rivers look like? What will be our waters look like? And it is raining.
Kwa sasa baadhi ya maeneo yaliyokubalika kuwashusha abiria ni Suswa, Duka Moja, Ndulele, Narok, Ololunga, Mlot, Longisa na Bomet ambayo ni miji midogo inayopatikana kwenye barabara hiyo. Bernadett Mwaura, KTN News, Narok County.